Sasa tumesoma kitabu cha Wakorinto, akasema mstari wa 28.
So we have read the book of Corinthians,
Hebu rudia mstari wa 28, anasemaje?
verse 28. What does it say?
Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 28.
Biblia inasema, na Mungu ameweka wengine katika kanisa,
Na Mungu akaweka wengine katika kanisa,
And God has placed people in the church.
wa kwanza mitume, wa pili manabii,
wa kwanza mitume, wa pili manabii,
The others are prophets,
wa tatu walimu,
wa tatu walimu,
others teachers,
kisha miujiza,
kisha miujiza.
others miracles, and the spiritual gifts of healing and sickness and leaders and different
kisha karama za kuponya wagonjwa, na masaidiano na maongozi na aina za lugha.
Amina.
kind of languages.
Amina.
Amen.
Mungu akaweka katika kanisa
God has placed in the church
mitume, manabii na walimu.
prophets and teachers.
Sasa nataka tuangalie manabii,
Now we want to see the prophets,
kwa sababu hizi huduma hazijaanzishwa na mtu, ni Mungu mwenyewe
because these ministries, it was not started by a person. It is God himself through the Holy Spirit.
ya Roho Mtakatifu, na zinatenda kazi ndani ya mtu,
And it is working inside of a person.
sio ndani ya jinsia.
It's not in the gender.
Zinatenda kazi ndani ya mtu, sio jinsia.
It is working inside a person, not a gender.
Nabii ni
What is a prophet?
nataka nabii. Tunapozungumzia nabii ni nani?
When we are speaking about a prophet, what is it?
Nabii ni mtu anayezungumza ukweli wa Mungu kwa wengine.
A prophet is a person who speaks the truth about God to other people.
Bwana asifiwe sana.
Amen. A prophet
Nabii ni mtu anayezungumza ukweli wa Mungu kwa wengine,
is speaking the things of God to other people.
au kwa jina lingine mtetezi wa neno la Mungu au wa maagizo ya Mungu.
In other words, is a witness to the word of God or the instructions of God.
Lakini kwa lugha nyingine wanaitwa watabiri,
But then in another language, they are called the prophecies because of their knowledge of spirit or their ability of seeing years to come,
kwa sababu ya ufahamu wao wa kiroho au uwezo wao wa kuona wakati ujao, kufundisha na mafunuo
to teach, and revelations for now and years to come.
siku za sasa na siku zijazo. Huyo anaitwa nabii.
That is what is called a prophet.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyo ndio anaitwa nabii.
That is called a prophet.
Sasa je, ni wapo manabii wanaume peke yake?
Are the only prophets that are men alone?
Wanaume ni wanaume peke yake ndio wana manabii?
Is it only men alone that are prophets?
Sasa kama wanawake nao ni manabii na wanatakiwa useme ukweli wa Mungu, watausemea wapi?
So now if women are also prophets and they are supposed to speak the truth of God, where are they going to say it?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama mwanamke anapewa kuwa nabii, huo unabii autotolea wapi kama haruhusiwi kuwa askofu wala kuwa mchungaji?
If a woman is given to be a prophet, where is she going to take the apostle or the pastor?
Ndani ya maandiko matakatifu, ndani ya Biblia kuko manabii wanawake.
In the holy words, in the Bible, there are prophets that are women.
Nabii wa kwanza anaitwa Miriam,
The first prophet is called Miriam,
ambaye unamkuta katika kitabu cha Kutoka.
that we are seeing in the book of Exodus.
Huyu Miriam,
This Miriam,
wakati wana wa Israeli wamevuka mto Jordan
when the children of Israel crossed the Red Sea, from coming out of the slavery in Egypt,
baada ya kutoka utumwani Misri, no, sio mto nani, bahari ya Sham, sorry, sio mto Jordan. Wakati wamevuka bahari ya Sham
when they passed the river
wakitoka utumwani Misri,
from Egypt,
ndio nabii wa kwanza mwanamke ambaye aliongoza sifa,
it was the first prophet who led.
na alikuwa ni dada yake Musa na Haruni,
It was the sister of Musa and Aaron.
ndio aliongoza sifa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Akawa tumwimbie Mungu kwa sababu ametukuka sana.
He said, let us sing to God because he's given all.
Hii utaikuta katika kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa 20. Na tunamkuta kuna mwanamke anaitwa Debora, nabii Debora.
We are seeing that there is a woman called Deborah.
Haleluya.
Amen.
Katika kitabu Waamuzi sura 4. Asante mchungaji Mkude. Kitabu cha Waamuzi 4. Unamkuta pale kuna mwanamke nabii.
You are seeing that there is a woman there that's a prophet. It's called Deborah.
Hebu tusome hapo.
Let us read
Anzia mstari wa pili kule juu.
from the second verse.
Waamuzi sura ya 4 mstari wa 2, Biblia inasema,
The Bible says,
Bwana akawauza na kuwatia katika mikono ya Yabini mfalme wa Kanani aliyetawala huko Hazori, na Sisera aliyekaa katika Harosheti wa mataifa alikuwa amiri wa jeshi lake.
God sold them and put them in the slaves, The king that ruled in and Sisera
Wana wa Israeli wakamlilia Bwana
is the army. The children of Israel cried to God
kwa kuwa Sisera na magari ya chuma
because Sisera and the cars.
900, naye akawaonea wana wa Israeli kwa nguvu muda wa miaka 20. Mstari wa 4. Basi Debora nabii mkewe Rabitoti ndiye aliyekuwa mwamuzi wa Israeli wakati ule. Mstari wa 5. Naye alika
Mstari wa 4.
Mstari wa 4. Basi Debora nabii mkewe Rabitoti ndiye aliyekuwa mwamuzi wa Israeli wakati ule.
Amena.
Amen.
Ukiendelea kusoma habari za Debora katika hicho kitabu cha Waamuzi sura 4, anaitwa nabii mke.
When you continue to read the news of Deborah, it is called a woman prophet.
Alifanya mambo makubwa na aliweza kuongoza wana wa Israeli kushinda vita.
She did great things. And she was able to lead the Israelites to win the war.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Lakini ukiangalia kuna manabii wengi wako hapa.
But then when you look, there are so many prophets.
Ukisoma kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 34 mstari wa 22 utamkuta kuna nabii anaitwa Hulda.
You'll see that there is a prophet called Huldah.
Ukienda katika kitabu cha Luka
The book of Luke.
ya pili
This Luke verse 2,
mstari wa 36 utamkuta nabii mke anaitwa Ana.
verse 36. You see a prophet called Anna.
Ukienda katika kitabu cha Isaya, mke wa Isaya kwa nabii,
When you go to the book of Isaiah, the wife of Isaiah was a prophet.
Isaya sura 8 mstari wa 3.
Isaiah verse 8, verse 3.
Haleluya.
Amen.
Na katika kitabu cha Matendo ya Mitume
In the book of Acts,
sura ya 21 mstari wa 9, nisome hapo.
verse 21, verse 9 says, the Bible says,
Biblia inasema mtu huyu alikuwa na binti wanne
this person had 4 daughters.
mabikira waliokuwa.
They were virgins.
Anza mstari wa 8, anza mstari wa 8 na wa 9.
Asubuhi yake tukaondoka tukafika Kaisaria, tukaingia nyumbani mwa Filipo mhubiri wa Injili,
Filipo mhubiri wa Injili.
aliyekuwa mmoja wa wale saba, tukakaa kwake. Mtu huyu alikuwa na binti
Mtu alikuwa na
wanne mabikira waliokuwa wakitabiri.
wanne, mabikira.
Basi tulipokuwa tukikaa huko siku nyingi, nabii.
Ishia mstari wa 9.
Amen. Mstari wa 9, mtu huyu alikuwa na binti wanne
Mtu huyu alikuwa na binti wanne mabikira.
mabikira waliokuwa wakitabiri.
Anayetabiri ni nani?
Who was a person who was prophesying?
Nani anakutabiri?
Who was prophesying?
Si nabii.
It was a prophet.
Sasa mabinti wa Filipo ambaye alikuwa mhubiri wa Injili, binti zake wanatabiri.
So now the daughters of Philip, they were preaching, they were prophesying.
Wanatabiria wapi?
Where are they prophesying?
Walikuwa wanatabiria wapi?
Where were they prophesying?
Kama mwanamke hastahili kuchunga kanisa, kama mwanamke haruhusiwi kufanya kazi ya Mungu, hawa manabii walikuwa wanaifanyia kazi wapi?
If a woman is not supposed to keep the church, he's not supposed to do the work of God. These prophets, where were they doing the work of God?
Na tumesikia kazi ya nabii ni kutangaza habari za Mungu za kweli mbele ya wengine.
And we heard the work of the prophet is to pronounce the word of God, that's truth, to other people.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ninachotaka kusema nini?
So what I want to say is,
Yesu alipokuja kuokoa watu hakuja kuokoa jinsia.
Jesus, when he came to save people, he did not come to save a gender.
Haleluya.
Amen.
Yesu hakuja kuokoa jinsia.
Jesus did not come to save a gender.
Yesu alikuja kuokoa watu.
He came to save people.
Na mtu ni mwanaume na mwanamke aliyeumbwa kwa asili ya Mungu na akavuviwa na akawa nafsi hai.
And a person is a woman and a man. Amen.
Na ndio hao ambao wanastahili kuitangaza habari njema ya Yesu Kristo.
And these are the people that are supposed to preach the word of God.
Amen.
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 Kwa hiyo kila mwanamke, na nitaka kuambia leo hii sio semi na wanawake, samahani.
So every woman, this is not our woman ministry.
Ningetaka kuongea sana habari ya mwanamke.
I wanted to speak so much about a woman, but clap hands for yourself.
Hebu kwanza wanawake jipigieni makofi mengi sana.
Amen.
Ninaposoma maandiko nashangaa habari za wanawake.
When I'm reading the scriptures, I'm getting shocked about women.
Huwa nashangaa
I become so shocked.
Kwa sababu ukianzia Yesu katika mateso ya Yesu,
When we are starting about Jesus and his acts,
tunaona kwamba wakati Yesu anaenda msalabani,
we see that when Jesus was going to the cross,
mitume wote mitume wa Yesu walikimbia.
all the prophets ran away.
Lakini wale wanawake ndio waliokuwa wanamfuata nyuma nyuma, wakawa wanaenda kila mahali Yesu,
But then those women, they were following him behind. They were going everywhere Jesus was going.
kila hatua ya Yesu alivyokuwa anapiga, wanawake wanafuatilia kwa nyuma.
Every step that Jesus was taking, the women were behind him.
Wakati Yesu anakufa pale msalabani, ni wanawake peke yake ndio walikuwa pale.
And until Jesus died on the cross, it was only women that were there. Amen.
Wote washakimbia, washakimbiza nafsi zao.
All the men ran away. They ran away with their life.
Yala nafsi yangu, yala nafsi yangu, washakimbia, hawako pale.
They ran away with their life. Amen.
Sasa kama wanawake tutawanyamazisha, hizo habari tungezipataje?
So now, if we are going to silence the woman, where are we going to hear about the word of God?
Kama wanawake asingetupa taarifa kwamba Yesu amekufa na kaenda kushuhudia na kaburi la Yesu, wale ndio aliona Yesu alipozikwa.
If Jesus has died. Amen. Amen. Hallelujah.
Wanawake ndio aliona Yesu alipozikwa. Akina Petro hawakuwepo, hakuna mwanaume alikuwa pale
Women are the ones who saw where Jesus was buried. There was no man there. Amen.
isipokuwa mtu mmoja tu, Yusufu Arimathaya ndio alienda kuomba mwili wa Yesu aenda kauzike, lakini wengine wote walikuwa wamekimbia, hawapo tena.
It was only one person, Yusuf Arimathea. He went to ask for the body of Jesus Christ so that he may bury it. But then all the others ran away.
Wanawake ndio alishuhudia.
But the woman did see everything.